Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher, lakini pia unaweza ukaniita Uncle G. Na katika siku ya leo tumekuja katika kanisa la Anglican ambalo linapatikana Nzaza, ni katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera. Lakini hapa siku ya leo kulikuwa kuna harusi kati ya Bwana Josephat pamoja na Bi Elida, na aliyekuwa MC nikaona sio mbaya, nikaweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na shughuli ambayo imefanyika leo, lakini pia shughuli yake ya UMC. Habari brother, unafahamika kwa majina gani?
Salama. Mimi majina yangu maarufu ni Imani Mataro.
Tumekuona umeplay part kama MC. Hivi ni kwa kipindi gani umekuwa MC kwa hapa Kabanga ama kwa hapa Tanzania?
Nafikiri hili jambo nimelianza kama mchezo, sio kwamba labda nimenani sana, lakini ni pale ambapo inatokea sherehe kama hii hapa, wanakosa mtu wa kusherehesha, alafu bado wanawaza kama ni nani anaweza kafanya hivi,
Unaamua kuingilia kati.
na nimeamua kuingilia kati, na wakati ninapofanya hiyo kazi mambo yanaenda vizuri.
Na ukilinganisha shughuli ya leo ambayo umeifanya hapa Anglican Church ambayo inapatikana hapa Nzaza na shughuli zingine ambazo umewahi kufanya, hii ina utofauti gani na shughuli zingine?
Tofauti na shughuli zingine ni pale shamla shamla za sherehe inavyokuwa, ndo na wewe MC unapata mzuka wa kufanya kinachoendelea.
Matazamio yako kwa kazi yako hii ya MC ambayo unafanya?
Matazamio ni kuendelea kufanya shughuli hii kwa umakini zaidi, na vile ninavyoendelea kuifanya ndivyo ninavyozidi kupata umakini sana.
Kuna ma MC ambao wanapatikana Kabanga na Nzaza, lakini pia vijiji vingine vyote ambavyo vinapatikana hapa Ngara, lakini wanaogopa kuchukua kazi kama hizi, lakini pia wanaogopa kuzungumza na vyombo vya habari ili umma uwafahamu.
Akikataa kuzungumza na yeyote au akakataa kufanya kazi hiyo hapo, anakuwa sio mudi wake, yani sio kwamba labda ni hobi yake kwamba anaweza kufanya kitu fulani.
Lakini kuna watu wana vipaji wanaogopa kuhojiwa kama hivi, hawataki kipaji chao kionekane. Una neno gani kwao?
Kwao sio tabia nzuri kuacha kuhojiwa. Kuhojiwa ni kitu cha kawaida sana, na kama unajiamini kwamba ukihojiwa utajibu, lazima uhojiwe. Utakataa nini wakati unajua unachoulizwa unaweza kujibu?
Unawaambia nini sasa wanakabanga ambao ndio wenye shughuli ya leo, lakini pia kuna shughuli nyingine ambazo wengine wanaweza wanawaza tutampata wapi MC, wakati kuna MC kama nyinyi ambao hamjajulikana sana?
Ninachotaka kuambia, mimi sijitangazi wala sifanyi chochote, lakini kwa mtu yeyote ambaye anaweza kana shughuli hii wala asiogope. Muonekano wangu ukikutana na mimi kuniona mimi unaweza ukajua labda shughuli siiwezi, labda mimi ni mwoga, lakini mimi nikiamua kufanya kitu nafanya, na nikiamua kuacha, yani ukiniambia kitu nifanye ambacho kiko ndani ya uwezo wangu nikaacha, ujue nimeacha makusudi, lakini nikiambiwa kitu ambacho ninaweza kufanya nafanya.
Hivi nje ya MC ni shughuli gani nyingine ambayo unafanya?
Mimi umaarufu wangu kwa hapa ninapoishi mazingira yangu, mimi ni fundi umeme ambaye ni maarufu sana. Sijitangazi, ni watu wananitangaza kwa kipaji changu.
Lakini pia katika shughuli ya leo ni kipengele kipi ambacho kimekupa ugumu?
Kwa kipengele kilichonipa ugumu ni ukaribisho wa watu, wageni waalikwa. Mwanzoni niliwakaribisha wakagoma kuingia kabisa, lakini walivyoona maharusi wanakuja wakaanza jam. Yaani kitu ambacho kimetupotezea muda sana. Tumeanza nyuma ya muda kabisa.
Na ni kipengele kipi ambacho umependelewa nacho ukasema hiki kipengele kiko fantastic?
Kwa kweli kipengele cha utambulisho, maharusi wamenifurahisha sana kwenye utambulisho. Wamejiamini sana, wamenifanyia kitu ambacho ni kizuri sana. Ndio.
Neno lako la mwisho basi kwa mtazamaji ambaye anaangalia Simamia TV lakini pia Simamia.com.
Kwa vijana ambao wana uwezo, unajua kuongea mbele ya watu ni, yani ni sijui ni kama nini. Kwa vijana ambao wana uwezo kwa kitu kama hiki, wajiamini wanapoambiwa kufanya kitu wafanye, sio kulazimishwa na mtu. Ujaribu. Mimi kinachonisaidia maishani mwangu nasubutu kwa kila kitu. Kwa hiyo subutu hata kama mtu akikosoa, kwa sababu watu ndio wanakuuza kwenye issue yako. Kwa hiyo kama hujasubutu, mtu hawezi kuja kusema kwamba fulani ana kipaji wakati hajasubutu, hajaona uwezo wako.
Okay, nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher, lakini wengi wananiita kama Uncle G, na ambaye nimekuhakikishia kwamba nakuletea kipindi hiki, lakini nyuma ya kamera yupo Rashidi Hassan AK Mwafrika, amehakikisha kwamba kipindi hiki cha leo kinafika kwako. Ni kweli wapo vijana wengi wana vipaji, lakini kama MC ambavyo amezungumza kwamba wanashindwa kuthubutu. Kwa hiyo kijana, thubutu, unaweza ukawa una uwezo, kile ambacho unaamini una uwezo nacho fanya ili watu wakione, ili kukuletea faida. Nikushukuru sana kwa kutazama kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini usiache kusubscribe na kuendelea kufuatilia vipindi vingi ambavyo vinapatikana hapa Simamia TV.